Ana maadui sasa hivi. Sio kama nielewa, mimi mwenyewe ningelikuwa naomba Mungu anibadilishe niwe renji. Dube ani akaye anitembelee. Yaani Dube mimi kanifurahisha. Mara ngapi? Goli ngapi? Huyu ni Dube, ni Ronaldo. Huyu ni Dube, ni Neymar. Hakuna mchezaji kama Dube. Sasa hii ni Yanga imeng'aa. Yanga imetakaswa. Yanga raha. Si sokoro. Sokoro anaenda kumpiga mtu goli 5 Kagera. Kagera wenyewe wote watu wanaumwa malaria, wana typhoid. Eti oh, tumeshinda goli 5. Kagera na nini pale? Jina kubwa, hamna kitu. Yanga tumekutana leo na makonki majerajera wale. Wale ni makonki lakini mwapiga goli 4. Sasa huyu Baka kumbe kazi yake anaweza kawa striker. Kapiga goli, ana goli. Ni beki gani wana Yanga kwenye ligi ana goli 4? Ni nani? Beki gani? Yupo. Ni Baka peke yake, ukuta wa mama, ukuta wa mama, ukuta wa mama, Baka na Jobu. Huyu unaenda kuchukua kombe la klabu bingwa, tunalileta hapa Jangwani. Sio kama umenielewa hapo?
Nimekuelewa. Dube na ukimwangalia namna ambavyo anacheza hivi sasa, alikuwa hajafunga takriban mechi 10, lakini sasa anafunga. Siri ya kuto kufunga iko wapi?
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana ni washabiki wa Yanga, mabibi washabiki wa Simba. Dube alilogwa. Walimuloga karibia miezi mitatu. Azam karoga na Simba kaweka pale pale. Dube alikuwa aoni. Sasa tumempeleka Kawe kwa Baba Mtakatifu, kamwekea kichwa, kakanyaga mafuta. Kafunguliwa sasa. Sasa hivi Dube so mafuta ya gesi, ni mafuta ya ndege. Sasa hivi Dube kila goli anachinja. Pale round about kuna ucho. Kuna ucho round about pale. Sio kama kuona Mzize Boka kapona. Sasa hii Yanga inaenda kutupa raha. Mimi ninachokiongea, naongeeni kweli. Hata washuke malaika wavae pensi. Gabriel awe beki. Yanga anafunga malaika. Sasa hivi Yanga moto.
Shetani bwana, shetani jamani.
Sasa kwani wale si viumbe? Wale si ni viumbe vya Mungu, viumbe na vyenyewe vifanye kazi.
Mnataka tena malaika tena?
Narudieni tena, malaika ni viumbe vya Mungu na vyenyewe vifanye kazi. Malaika hata wakishuka wakavaa pensi na wenyewe wanafungwa. Huu ni moto wa petroli, moto wa gesi. Hii ni Yanga, hii ni Barcelona, hii ni Manchester. Ina viongozi, akili moja ya injinia ni sawa sana akili zote za viongozi wa moto makoro. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto, Simba nzima. Unaniambia nini mimi?
Lakini shetani, watani wako bado wanaongoza ligi.
Ni kweli anaongoza, lakini kwa pointi hii mimi ligi yote mzunguko wa kwanza na wa pili napiga zote. Simba atafungwa na mechi hizi, nizitaje nisizitaje? Singida, Tabora, halafu na hawa waleo hawa watamfunga. Mimi naenda kuchukua ndoo. Wana Simba wote nendeni Nigeria mkamkate kichwa tenge tengelele tengelele. Halafu sisi kwa tunainua kombe la ligi ya ndani, wao wachukue kichwa cha tenge wainue juu. Sisi kwa tunachukua kombe la ligi ya ndani, wao wachukue kinu wainue juu. Hii ndio Yanga tunaoitaka, Yanga raha. Usiponenepa sasa hivi mwana Yanga, wewe umerogwa. Hii ndio Yanga imetakaswa, iko vizuri. Yanga raha. Ndugu mwandishi wa habari, nikwambie kitu. Unavyotuona hapa sisi tunadaiwa kausha damu. Madem zetu wanatuzingua. Ukija kule, lakini hata 20,000 kwenda kunywa kula bata hatuna, lakini Yanga inatufurahisha. Dube umenifurahisha. Mama Rabi ati mke wangu jipange na kupeleka kwa Dube wiki mbili ukakaa yuko.
Mimi shetani na swali.
Naam.
Unazungumziaje performance ya Kibwana Shomari?
Kibwana ni mzuri. Yule miguu yake imekaa sawa. Na nilikuwa naomba ongezewe mshahara kidogo. Sasa hivi yuko sawa. Alafu narudieni tena. Dube naomba ongezewe mshahara alipwe bilioni 1 na shilingi 10. Anafanya mazuri Dube, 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 Dube aongezewe mshahara. Baka wote hao wazuri. Mwenyezi Mungu naomba ibariki Yanga ezidi kusimama. Ila la mwisho natoeni salamu kwa Hamisa Mobeto. Nikija nikasikia anatembea na Dube. Yeye anaitwa mama wa taifa wa kuharibu wachezaji. Nikisikia anatembea na Dube ile kumharibu, nitachokifanya nachukua kisu na kinoa na kinoa na mkata sikio. Alafu hilo sikio napelekea mbwa mwenzako anatafuna. Na sio mimi. Wana Yanga tukumkate sikio tusimkate. Kwa nini anaharibu wachezaji? Narudieni tena Hamisa Mobeto, nikisikia unatembea na Dube hilo muharibu na kukata sikio. Alafu hizi sikio nanipelekea mbwa mwenzako anatafuna. Tuachieni Dube. Tuachieni Dube wetu, tunamlipa hela nyingi. Dube, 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 Dube.
Mimi na swali la mwisho na ni shetani wa Yanga. Umetuahidi kwamba Yanga itachukua ubingwa.
Asipochukua ubingwa unatupa ahadi gani hapo?
Natoa ahadi mbili. Ladies and gentlemen, kabla sijamalizia Yanga, Jumanne kuna kibarua kati ya Koro na Mbweni kule wanachezea hapa KMC. Kwa Simba ilivyo mbovu, Shabarana vidonda vya tumbo vinamsumbua kila mara anainama. Narudieni tena. Naomba washabiki wa Simba, washabiki wa Simba ndio wanaongoza kwa kumiliki kunguni kwenye magodoro yao. Waende wakachukua zile kunguni wakusanye. Wazikusanye kunguni, zijae ndoo. Alafu kunguni waweke kwenye ndoo, wasitwange. Wasitwange kunguni, waweke na kitunguu. Wakimaliza waweke sumu ya panya, wakoroge na maji. Alafu waninyweshe, nife. Na nikishakufa, yeyote atasema Baba Rabi atasamehewe Mungu, kofi. Mwanangu Rabi atakisema, chonka baba yange bamu itarandisa Noa, kofi. Mke wangu akisema, yo mshaja wangu, mshaja wange, kofi. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam, na mpaka leo kuna amani. Vibaka majambaza hawapo, mabenki yote wana usalama. Kwenye ligi tuna usalama hatuna? Unashaona chochote? Hiyo ni kazi ya Jumanne Muliro. Jumanne Muliro mmoja ni sawa sana makamanda 10,000 wa Kimarekani, kibaka jambazi. Kuliko kupigwa na Jumanne Muliro ni bora kupigwa na pisto. Ila akisikia hiyo taarifa kuwa Baba Rabiati wamemuua kafa, hilo swala asiingilie tena, sema kumbe ulikuwa unafanya ubaya ubwela. Endeleeni ubaya ubwela. Kama Simba hawawekwi, wamesemaje kwenye ligi kama sitachukua nini? Ubingwa. Nasemaje? Yanga ilivyo kubwa, Aziz Ki mkubwa, Pacome Zouzoua. Yanga isipochukua ndoo, Yanga isipochukua ndoo ngaileta Jangwani. Hiyo ni hadi na hadi tekelezwe. Naomba mashabiki wa Simba wachukue msumari mmoja nchi 6. Alafu wa msumari waweke kwenye uso, wachukue nyundo, wapige pu pu pu, alafu tena wachukue nyundo watoe, alafu warudishe pu pu, alafu tena wachukue fanya, wakimaliza wanipige na kofi pa. Na serikali ikisikia hiyo swala, kumbe utani wa jadi, endeleeni. Isiingilie kama sichukui ndoo. Baba Rabiati.
Alipata matokeo ya aina gani alipokutana naye? Na Yanga ilikuwa haijapoa Yanga ile, lakini alishinda goli moja kwa mbinde vibaya mno.
Singida anaweza akamng'ang'ania Simba.
Singida ana uwezo wa kumng'ang'ania Simba kushinda au kusare
Hii Simba ambayo imemkanda Kagera 5 jana.
kabisa. Singida anaweza kumng'ang'ania. Kwa hiyo naweza nikasema naiombea kheri Simba, angalau tusije tukapata sare. Yanga huyu ukipata sare amekuacha, na akikuacha umkamati tena kabisa. Unaona wachezaji wanapocheza kufa kupona. Leo hii Baka analingana magoli na Mkwala. Ateba na 5 salipewa Ateba salipewa penalti. Baka na 4. Baka 5 kazeni za lini? Basi mimi kana najua akili yangu ya mwisho ana 4. Unajua Yanga zakatoa top scorer beki.
Bwana alisema anautaka
Hii timu ina miujiza. Wakikosa forward wanatoa beki, wanajeuri sana.
Bwana Mchome, jana timu yako imecheza kwa mara ya kwanza kabisa, mkamshuhudia striker wenu ama kiungo mshambuliaji kutokea Kongo, Elie Mpanzu.
Vizuri.
Wewe umemwonaje?
Elie Mpanzu,
Kwenye roho yamo
mimi naonaga wanachokosea sana viongozi na management ya Simba ni kuwapa pressure wachezaji. Wanawapa ukubwa kwenye mitandao kiasi kwamba mchezaji akiingia uwanjani anakosa utulivu. Unajua jana Elie Mpanzu amekosa utulivu. Sehemu ya kuassist anapiga kwa sababu gani? Tayari ushampa pressure kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profile kubwa, kwa anatamani aonyeshe kwamba mimi ni mkubwa. Sasa ile kitu inamtoa mchezoni mchezaji, inapelekea kiasi kwamba ile thamani yake anashindwa kuionyesha. Unajua namba 10 ni kiungo mchezeshaji. Unaweza ukafunga ukaassist, sio mbaya. Lakini unaona kuna moment watu wamefungua, anataka pasi, anapiga golini, goalkeeper anachukua. Kwa sababu gani? Tulimuimba sana. Lakini touches zake anajitahidi kama barua vile.
barua
Barua. Mpanzu, sikia kwambie, mchezaji mkubwa ni yule akitolewa unaona timu inacheza under low pressure. Lakini ukiona mchezaji katolewa mashambulizi yanaendelea, basi ni kama wengine.
Sasa Simba sina wachezaji wengi ambao viwango vinakaribiana, ambao ndo wachezaji wakubwa.
Sasa ndo tukubaliane, ndo maana nasemaje, Elie Mpanzu venye anavyocheza Ukimwangalia labda Kichasambi ni bora, Elie Mpanzu ni bora, Huwa ni bora, Balua ina wachezaji bora ambao wanalingana viwango.
Kwa ujumla Simba ya sasa ni bora.
Bado na kazi kubwa ya kufanya kaka, Simba bado haijasimama. Kule nyuma kuna matobo mengi, tunaona goli 2 5 2, lakini unaona Yanga anashinda 4-0. Kwa bado kuna kazi ya kufanya na dirisha dogo halijafungwa. Kwa mimi nadhani viongozi na benchi la ufundi wana homework kubwa ya kufanya. Mimi nataka nione Simba inaushinda 7-0.
Shukrani sana.
Pamoja sana.